Valley. Na kuna msemo wazungu wanasema, "Rome wasn't built in a day." Rais ako na mwaka mmoja ndani ya ofisi, lakini watu wamepiga siasa mingi, wanaleta incitement mingi, wengine ati sijui Ruto must go, sijui Ruto must go where? And is the president. Where? Hakuna mahali rais anaenda. Ako rais kwa miaka 5 na ingine 5, amalize miaka yake 10. Ile mambo inaendelea ya kunyorosha uchumi wa taifa la Kenya, hata wakati ya Uhuru Kenyatta ilifanyika. Ile shida tunaona sasa, sijui ya cost of living, haiko Kenya peke yake, iko kila mahali ulimwenguni mzima. Kwanza ilikuwa ni ile vita ya Russia na Ukraine, sasa kuna vita ingine imekuja Palestine na Israel. Leo, jana usiku mafuta ilishuka chini. Sijaona watu wakisherekea kwa mabaa. Watu pesa ya pombe wako nayo, lakini pesa ya kunyorosha uchumi hakuna. Nchi zile zimeendelea duniani kama Thailand, Singapore, Umarekani, land huko UK, wananchi hulipa ushuru. Na rais sio mtoto mdogo, tuko na rais mjanja, msomi, anaelewa. Si unaona kulikuwa na kelele ya mafuta? Si unaona jana mafuta yameenda chini? Hata hii kelele ingine rais ataangalia na itaenda chini. Kwa hivyo yeye ako na mwaka mmoja kwa ofisi, tumpatie support. Anasikia zile kelele ziko, si hata kuna kelele ziko, na rais anasikia. Kwa hivyo ataangalia ile ukarabati atafanya hapa na pale, maybe hii mwaka mpya unakuja, cost of living inaweza kwenda chini. Lakini tusianze kusema ati president must go. Ningependa kuambia president is not going anywhere. He is the head of state for the next 10 years. Hiyo wakati nilikuwa shemeji yenu kidogo, nilikuwa na kamrembo wengine kutoka huku. Lakini nafikiri ameenda kufanya biashara ng'ambo sasa. Akakuja na rafiki yangu, alikuwa hustler kweli, hakuwa na kakitu. Tukafanya mchango mchango marafiki, tukampea, kila mwingine akampea, nyinyi mkamchangia, Mungu akamuonekania, sasa amekuwa governor wa Kericho County. Kwa hivyo mimi naomba muendelee kumsupport. Nimeangalia sasa hii amepea huyu msichana wa shairi, amesema atamchukua, amepea mama mwingine pale 28,000. Hiyo ndio leadership. Wacheni kudanganywa na mtu. Nikiwa governor I was very popular, MP I was very popular, senator I was very popular kwa sababu ya kusimama na wananchi. Kwa hivyo governor, endelea na hiyo roho. Na mimi I'm sure 2027 utaendelea na kazi. Kwa Maskasu amesema yeye ni rafiki yako, anaja na hiyo kiti. Kwa hivyo kwa Maskasu, wewe enda ukuwe waziri huko juu. Na ule msichana Chemu anatoka kule Kapseret, na sisi tumemwambia Oscar Sudi, sasa umekuwa three terms, wewe enda juu. Ama tukuondoe sasa tulete ule mrembo huko Kapseret. Sudi pia ni rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hivyo napenda kuambia pia nyinyi wananchi, mshikilie viongozi wenu. Msiachilie viongozi wenu, sababu pia wao wamesimama na nyinyi. Kutoka election ishe, huu ni mwaka wa kwanza. Viongozi wengi walaghai wametoroka ground. Hawakuji kusimama na mradi kama huu wa shule. Lakini viongozi wenu wako na nyinyi. Kwa hivyo mimi pia nyinyi nawaomba, wakati ukifika, mregeshe mkono kwa hao viongozi wenu wako hapa. Ya mwisho ndio tuondoke. Mnajua